Hello, hello. Ramadhan inakupelekaje? Eh? Ramadhan inakupeleka namna gani? Najua saa hii unasema miguu zimefura. But mi niko poa tu hapa. Hapa kwangu hakunanga kazi mingi sana. Wanaenda shule, wanaenda shule hadi Ramadhan. Hadi nashangaa. Shuleni hadi Ramadhan. So, mimi niko poa. Wewe hapo pole sana kwa kazi. Najua ni miezi, ni mawiki, seme tu wiki, ni wiki kadhaa mbili tatu hapo mbele. Hii maneno itakuwa imeisha. So usijali, tuko pamoja. Tuko kwa mwendo pamoja. You are not alone. We are there tukikwambia push, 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 usichoke, push. And so, back to the topic. And before nilete topic, remember to subscribe, to like, to comment, and make sure you stay tuned every time. So, our topic today, tunataka kuongea kwa huyu kijana ambaye anaitwa Champe. Champe at Senior Dave Studios. Champe, mimi hata siwezi laumu Champe. Siwezi laumu Champe hata siku moja. Starting from Champe's background. Starting from Champe's background. Ni familia ya kiuchawi. Familia ya mizimu. Remember Mavingumu ni anko ya Champe. After kwa familia yake, tunakuja kwa his first girlfriend. His first girlfriend alikuwa anataka kumwingiza wapi? Illuminati. Just see how maisha ya Champe is. Alikuwa anataka kumwingiza Illuminati. Si ndio akapatana na Senior Dave akamuokoa. Si anko yake alimfuata hadi studio. Ndio huyo after Senior Dave kumchukua kumweka kwa studio, tena anko yake anamkujia Mavingumu. Si tumepambana naye? Tumeenda naye hadi DTA Zanzibar. Si amekuwa mganga mkimuona kwa Mavingumu? Si amekuwa mchawi? Mmekuwa mkimuona. Eh? Mavingumu tumemtulia tu pap, mwingine anaingia pap, Illuminati sasa. Na Illuminati ile imeingia, nani ameaffectiwa? Champe. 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 Eh? Kila time Champe. Mambo na shetani Champe, Champe. Illuminati ndio hawa wameshampokonya tena. Nimesema zoezi la umo Champe. Kitu yenye Champe inafaa afanye, kama Senior Dave utasaidia Champe, Champe lazima abomoe madhabahu, avunje madhabahu ya kwao. Lazima avunje madhabahu ndio huyo kijana akuwe sawa. He totally looks very confused. Yaani Champe ako confused every time. Ako confused kabisa. Sio kwa kupenda kwake. No. Champe lazima avunje madhabahu. Madhabahu ya kwao, madhabahu ya mizimu. Avunje. Imagine hadi cousins zake wako ndani ya uganga. So, for Champe to be a straightforward man, lazima avunje madhabahu. That's the only solution to Champe's life. That's the only solution to Champe's life. Lazima avunje madhabahu ndio akuwe sawa. Sio kupenda kwake. Tulaumu labda familia kama kulikuwa na mababu zenye waliwacha hizo vitu wakaachia anko yake, tutablame hao mababu wa Champe. Mababu wenye walikufa wakaachia anko ya Champe. Na hii maisha yote ya Champe imekuwa tu ya Uchawi Illuminati, uchawi Illuminati hadi na waleo, hadi na waleo. No wonder sometimes Champee, hata mtu akitolewa mapepo kwa studio inaingia kwa Champee, inaingia tu, inalenga tu Champee. Champee lazima avunje madhabahu, apende asipende, madhabahu ya kwao lazima avunje, ndio maisha yake ikuwe free, ndio maisha yake ikuwe free, eh? Akuwe free kabisa. Na ukifanya hivyo tu, Senior Dave, ukimsaidia mfanye hivyo, Champee ni mtu muungwana, Champee ni mtu muungwana, tena atajua Mungu. Saidia yeye kuvunja madhabahu ya kwao. Hiyo tu, kuna kitu ingine hapo? Kuna kitu ingine? Kuna kitu ingine? Madhabahu ya kwao ndio imemwandama, ndio inafanya maisha yake inakuwa miserable. Madhabahu. So saidia yeye kuvunja. Bye bye.